Vijana hoye! Basi katika huu mradi wa NYOTA kuna component ambayo inaitwa on the job experience, na katika hiki kitengo tunaangalia wale vijana ambao hawana ujuzi wowote, lakini wangependa kuwa na ujuzi, na hawa vijana pia wanatuma maombi, na hivi sasa Mheshimiwa Rais, kutoka ufungue maombi wiki moja imepita, kuna vijana 265,000 ambao tayari wametuma maombi yao. Na hawa vijana, Mheshimiwa Rais, ambao wako katika hii sehemu, itakuwa wanaweza kwenda kujifundisha kwa wale ambao tunaita master craftsmen, na hawa wataenda kwa mafunzo kwa miezi 6, na katika hiyo miezi 6 kila mwezi wataweza kulipwa shilingi 6,000 ili kuwasaidia katika hayo masomo. Na serikali ya Kenya, Mheshimiwa Rais, vile ambayo ulidirect ndiyo italipia masomo yao. Kwa hivyo hawa ni vijana ambao tunalenga vijana 90,000. Lakini Mheshimiwa Rais, kufikia leo wale wamefanya application, tukiangalia wale walifanya mapema na wale wa wiki moja, wako 532,000 wale ambao tayari washafanya application. Application ya hii zoezi ya on the job experience bado unaenda tu kwa *254, badala ya kuchagua business support unachagua on the job experience. Kwa hivyo hapa tunalenga vijana ambao wanataka ujuzi, wengine ujuzi wa makanika, wengine kwa masalon, wengine kwa electrical, kwa mambo mengi. Alafu baada ya miezi 6 kutakuwa na assessment, Your Excellency, ambayo italipiwa na serikali, na hawa vijana pia watapatiwa certificate ili waweze kutambuliwa kama ambao nao wamepata ujuzi ambao unatambuliwa Kenya na sehemu ingine ya dunia. Mheshimiwa Rais, katika hicho kitengo, kwanza niseme pongezi kwa sababu vijana wengi wale ambao tunawalenga kwa hiyo kitengo walikuwa hawapati msaada wa aina yoyote, lakini kwa ubunifu wako na direction yako, hao vijana nao watajumuishwa katika ujenzi wa uchumi wao na ujenzi wa taifa la Kenya. Na tukitangaza kwamba vision yako ya kuenda Singapore, hao pia watakuwa kwa safari hiyo ya kuhakikisha wanaenda Singapore. Nyota iendelee isiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Mungu awabariki, asanteni sana. Asante sana, Your Excellency.
Shukrani. Sasa nyinyi vijana ambao mmesikia vile waziri amesema, wale vijana wengine wengi hawako hapa leo, pia wako na nafasi ya kushughulikiwa katika awamu ya pili ya mradi huu wa NYOTA. Vile vile, mbali na program yetu ya NYOTA ambayo itafikia vijana 820,000, tuko na miradi ingine nne, program ingine nne ya kushughulikia mambo ya vijana. Nataka vijana wa Kenya wanisikize kwa makini, kwa sababu kwa muda mrefu hatujakuwa na mpango maalum, mpango makusudi ya kushughulikia vijana wa Kenya. Tulikuwa tunaongea tu pengine kazi itapatikana, pengine kazi itapatikana, baadaye hakuna kazi inapatikana. Tumeweka hii mbali na mradi huu wa NYOTA, tuko na program ya housing, tuko na program ya export of labor, tuko na program ya digital jobs. Na nyinyi kama vijana wa Kenya mnaweza, wale wengi ambao bado hamjapata nafasi ya kufikiwa, you have an opportunity. Katika program ya housing, watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe bwana, nani alikuambia kwamba tunahitaji manyumba? Leo program ya housing Kenya mzima, ikiwemo hapa hapa Kilifi. Kwanza nikitoka hapa Nikitoka hapa saa hizi naenda kuanzisha program ya housing pale Mtwapa. Tunajenga nyumba 1,000 pale Mtwapa. Saa hizi tuko na vijana 500 wanafanya kazi katika hiyo program. Kenya mzima tuko na vijana 500,000, 500,000 vijana wanafanya kazi katika miradi. Tuko na miradi hapa Tezo, tuko na mpango pale Mnarani, tuko na soko ambayo tunajenga hapa Shela, tuko na soko ambayo tutajenga hapa inaitwa Kichinjio hapa Malindi Town. Soko 11 tunajenga Malindi hii kupitia kwa program hiyo ya housing. Tuko na hostels, yani hostels Pwani University kule Kilifi, sehemu hii yote ile TVET zote za hapa, ile KMTC ya hapa, university yetu ya Pwani, tunajenga hostels ya vijana 4,300. Hiyo program yote, pesa ambayo tumeweka hii Kilifi peke yake ni shilingi bilioni 21. And the programs are going on. Nilikuja kuanzisha soko ya Watamu. Soko ya Watamu sasa iko tayari. Nitakuja kufungua nikirudi hapa in another one month. Iko tayari. Hizi zingine zote hizi tunazianzisha. Katika hiyo program tuko na vijana 500,000 Kenya ambayo wanafanya kazi. Ni mpango makusudi kuhakikisha ya kwamba wale vijana wamesomea ufundi, wale plumbers, wale engineers, architects, masons, carpenters, electricians, quantity surveyors na wale wengine wote tumewajumuisha, kwa sababu vijana wengi wanatoka college lakini hakuna mpango maalum ambayo itawafikisha mahali pa kufanya kazi. And that is why hata wengine waliniita Zakayo, lakini leo vijana 500,000 wanafanya kazi Kenya mzima. Ni kweli ama si kweli? Majina ni mambo madogo madogo, kufanya kazi ni ya muhimu. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Vile vile, na niko na Waziri Alice yuko hapa. Mimi naenda na yeye saa hizi kupanga kutengeneza hiyo program ya housing, na ninaenda kuangalia mahali tutajenga soko hapa, kwa sababu hii Kenya haiwezi kubadilishwa na maneno, haiwezi kubadilishwa na fitina, haiwezi kubadilishwa na vitimbi. Itabadilishwa na miradi na mipango ya kuendesha taifa hili letu la Kenya. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Tuko na program ambayo ya kufuata, program ambayo tunasema ni kazi majuu. Kenya inajulikana duniani kote ya kwamba Kenya ni nchi ya watu wa kufanya bidii. Masomo yetu inatambulika duniani kote. Wakenya wengi wakiongea Kiingereza wanaongea kuzidi ya wazungu. Kwani hamna hiyo habari? Mko na hiyo habari? Na sababu hiyo Wakenya wengi wanatafutwa na kampuni nyingi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Na kwa sababu tuliona ni vizuri tuwe na mpango ya vijana kupata nafasi ya ajira, na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye, ikipatikana kwa mjengo tufanye, ikipatikana kwa mtandao tufanye, ikipatikana nje ya Kenya tufanye. Leo nikisimama hapa niko na waziri wangu Bwana Alfred Mutua ambaye nimempatia kazi ya kupanga vile ajira itapatikana, hasa ajira ya vijana watakaoenda kufanya kazi nje ya Kenya. Leo kufikia leo amenipatia taarifa ya kwamba kwa miaka mitatu ya kwanza tulikuja, kulikuwa na wakora wengi, matapeli, kampuni ambazo zilikuwa zinawaibia Wakenya. Oh, tutakupeleka hapa, lipa hii. Oh, tutakupeleka pale, lipa hii. Oh, kuna kazi mahali fulani na ni ukora.
Hawa watu wote, kampuni karibu 1,000 tulizifunga na tukatengeneza program. Hata nchi ambazo vijana wa Kenya wanaenda kufanya kazi, tukaandikiana na wao bilateral labor agreement. Mkenya akienda pale tunajua anaenda kufanya kazi gani. Akienda tunajua atalipwa pesa ngapi. Na kama amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya na hana pesa ya kulipia tikiti, sisi kama serikali ya Kenya tunamlipia tikiti. Bora akishafika kule apate pesa zake, arudishe pesa yetu, si ndio? Ndio tupate ya kumpatia ndugu yake. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Kufikia leo asubuhi vijana 541,000 wamepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Kila wiki, nataka msikize vizuri. Every week tuko na vijana kati ya 300 na 500 wanapanda ndege kwenda kufanya kazi nje ya Kenya. Na tunataka hawa vijana miongoni mwao wawe ni vijana wa kutoka Malindi, Kilifi, Tana River na Lamu. Bwana Alfred Mutua, kuja simama hapa eleze hawa jamaa vile hiyo mpango inasonga. Si ndio? Mpigeni makofi waziri.